Padre Dr. Aidan Msafiri, ni mlezi wa vijana wa Katoliki wa kanda ya Moshi, na tuko hapa katika sekondari ya Mtakatifu Peter Claver Dodoma katika kongamano la TMCS vijana wa Katoliki wa vyuo, kongamano la 16 katika mwaka wa Bwana 2024. Mada kuu imekuwa tukitafakari, tukijaribu kuingia kupiga mbizi katika neno hili, kijana ni mwanga wa matumaini kwa vijana wenzake na dunia nzima. Tunaelewa kabisa kwamba dunia sasa hivi ni dunia iliyoko katika sintofahamu nyingi kabisa, kisiasa, kiuchumi, kimaadili, kiimani, kimaono. Na ndio maana mababa maaskofu wa Katoliki Tanzania wakatupa nafasi hii hasa ya kutafakari swala la vijana kama mwanga wa matumaini. Tunajua kazi za mwanga. Mwanga unaonyesha uelekeo, mwanga unaleta matumaini, mwanga unatoa hofu, mwanga unaleta mwamko mpya, unaleta joto katika ubaridi wa maisha. Na zimetolewa mada mbalimbali. Mada niliyopewa mimi ndio hii mada kuu. Je, kijana Mkatoliki anawezaje kuwa sasa ni tumaini, ni mwanga na sio giza katika sintofahamu nyingi za ulimwengu wa leo? Na vijana wamehudhuria, wapo 1500 kutoka vyuo mbalimbali hapa Tanzania. Tunamwangalia kijana Mkatoliki, tunampiga darubini, tunaangalia maweza yake. Kanisa Katoliki lina mfumo karibu wa miaka 2000 wa kutoa tunu, wa kutoa malezi, malezi yanayofungua macho ya ulimwengu. Kanisa Katoliki limekuwa ni mfano katika kulea vijana, na hata viongozi wakubwa duniani wamekuwa ni zao, ni tunda, ni product ya Kanisa Katoliki katika siasa, katika uchumi, katika taaluma, katika imani, katika maisha ya sasa na maisha yaliyopita. Mada zilizotolewa ni kama 7. Kuna mada iliyotolewa ya vijana, kwanza vijana kama mwanga wa matumaini mapya katika giza la dunia. Tunaona leo hii kila kitu duniani kimewekewa alama ya kuuliza. Mambo mengi yamechakachuliwa, elimu inachakachuliwa, imani inachakachuliwa. Tunaona siasa sasa hivi, siasa zinakuwa ni siasa zisizokuwa na hofu ya Mungu, zisizokuwa na haki. Siasa nyingi tunaona hakuna amani, hakuna haki duniani. Kwa hiyo mada hiyo imetoa uelekeo mpya wa tufanyeje tuweze kuwa mwanga katika nafsi zetu, katika jamii tunazoishi, katika vyuo. Tunaona kuna msambaratiko mkubwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili katika vyuo kati ya Wakatoliki. Lakini tumesikia pia mada inaonyesha kijana anawezaje kuwa ni mfano wa kuigwa kwa wengine. Na mada nyingine imekuwa pia vijana wa Katoliki wanawezaje kuwa na kujifunza stadi za maisha, zinaitwa life skills. Kuna mada tumefundishwa kuhusu kuwekeza katika mambo ya maana. Sisi ni nani na tunawezaje tukafanya mabadiliko chanya. Kuna mada nimetoa ya pili kati ya mada zilizotolewa, kijana ni chachu ya mabadiliko chanya na kwake binafsi na kwa vijana wenzake. Kwa hiyo vijana wanaweza wakawa na malezi, lakini malezi yale yanapaswa sasa kuwa ni chachu ya mabadiliko, yanapaswa kuwa sasa ni hamasa, ni motivation ya mabadiliko kwa vijana wenzao. Tumeona kuna mada ya matumaini. Vijana ni matumaini kwa wengine. Kwa nini? Kwa kuwapa mambo yanayofaa, kwa kuwa mfano, kwa kuwawezesha pia kiakili, kimaono kuwa na matumaini makubwa. Kwa hiyo ni mada ambazo zina shabiana, zinaingiliana, lakini kwa msingi kijana ni Nuru mpya basi katika giza. Kuna giza la siasa, kuna giza la maadili, kuna giza la kielimu, kuna giza la mazingira, kuharibiwa kwa mazingira, kuna giza la maisha ya ndoa, mahusiano na giza katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi vijana kwanza wajitambue, hilo la msingi, na wakisha kujitambua wajue maweza yao, their strengths, na kuwekeza kwenye yale wanayofundishwa, wanayoyapata kwa walezi wao, lakini pia wajue mapungufu yao. Vijana wanaweza wakawa hawajitambui na wasijue pia weaknesses zao, na hivyo kuharibu mambo mengi katika elimu, katika mahusiano, katika familia, katika siasa. Na tumewaomba vijana wa Katoliki wa vyuo vikuu wawe sasa wakawe chachu katika kuleta haki katika siasa za nchi yetu ya Tanzania. Tunaona nchi yetu sasa hivi Tanzania inapitia siasa ambazo hazina hofu ya Mungu, siasa ambazo hazina haki, siasa ambazo zinapendelea upande fulani, siasa ambazo ni za uchawa, siasa ambazo watu tu wanaaminishwa kukubali mambo fulani ambayo hayaendani na kanuni za haki, kanuni za usawa, kanuni za ubinadamu na kanuni za maisha ya pamoja.
Asante sana. Kwa faida wasio ambao hawajahudhuria kwenye kongamano, kuna hii ilitokea kuhusu hii ziara huku kwenda hizo nchi nyingine kwa ajili ya hiyo semina.
Ndio. Yeah.
Unawashauri nini kwa wale ambao wangetamani kwenda ila hawajapata nafasi ya kuhudhuria kwenye kongamano?
Ni kweli kabisa, kati ya hamasa ambayo tumeipata kwenye kongamano hili na ni taarifa ya kuhamasisha sasa vijana wa Katoliki waende hija mwaka wa jubilei. Kanisa Katoliki lina mfumo wa kufanya jubilei ya kila baada ya miaka 25, miaka 100, miaka 75, na huu ni mwaka kesho 2025 ni mwaka wa jubilei. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba gharama za kwenda hija hiyo, wenzetu pia wa madhehebu mengine wanasema wanazoenda hija, na hija hiyo imefunguliwa leo katika kila jimbo na wazee wetu, mababa, maaskofu katika majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki. Tumeambiwa gharama hizo ni shilingi milioni 5 ikijumlisha kila kitu, usafiri, malazi na chakula na maandalizi yale ya pasipoti na visa. Ni vizuri pia hatuwezi kwenda wote, lakini kila mmoja katika kila tawi tukahamasishana, labda kuna mwenye uwezo na wengine wakawa wasio na uwezo, tukapeleka walau kwenye kila kanda walau vijana wa Katoliki 10 10 au 15 15, na hii italeta hamasa ya kuwa na exposure. Vijana wengi kuna vitu unavyowaeleza lakini hawaelewi, hawajitambui kwa vile hawana exposure. Mimi nimezunguka dunia nzima na ninaendelea kuizunguka na ninatajirika sana kiakili, kiroho, kimaono, kitaaluma, kijamii. Kwa hiyo mambo hayo tunayohamasishwa ya kutoa, ya kuchangiana au ya kujichangia, ni vizuri tukazingatia hilo kama vijana wa Katoliki tuweze kwenda mwakani Roma kwenye mwaka wa jubilei kuu. Sio tu jubilei kuu, yani kanisa Katoliki litakuwa na jubilei ya miaka 2025. Jubilei kuu ya mwaka 2025. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo takatifu, ni jambo la msingi kabisa.
Asante sana Father.
Asante.